Mtu yeyote aliyetambikiwa maumivu ya kichwa hayaishi.
Nimepona, nashukuru Mungu.
Leo nataka chochote ambacho kiliwekwa kuwa uharibifu kwenye maisha yako lazima kiondolewe.
Amen.
Nyuma. Kwa nini usirudi nyuma? Nitakueleza sababu ziko nyingi, lakini leo tutaangalia chache kwenye maisha ya kiroho. Kama kuna kitu kibaya katika maisha ya mwanadamu ni kurudi nyuma. Kurudi nyuma kuna kusababisha uwe ni mtu ambaye unakuwa kama mtu aliyekataliwa. Bora wanadamu wote wakukatae, lakini Yesu asikukatae. Ukikataliwa na Yesu hakuna pa kukimbilia. Bwana Yesu atukuzwe. Ndio maana wale ambao bado hawajaokoka, wale ambao bado hawajamuona Yesu, bado ni watenda mabaya, wana neema kubwa sana kwa Yesu, kwa sababu bado hawajamfuata Yesu. Fursa yao ipo, nafasi yao ipo. Sema amen. Ila wewe ulipookoka umemaliza nafasi yako. Kama ni mlango uliingia alafu kafanya ukaufunga mwenyewe na ufunguo ukamwachia nao Yesu. Sema amen kubwa. Sema amen kubwa. Sema amen kubwa. Halo? Halo? Na kwenye somo hili la usirudi nyuma tutaangalia madhara ya kurudi nyuma. Yako madhara mabaya ya kurudi nyuma. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Ukipata neema ya wokovu ni upendeleo. Mimi leo ni kuhani, ni upendeleo. Si kwamba wengine hawakufaa kuwa kuhani, walifaa, lakini hawakupata hiyo nafasi. Nikapata nafasi hiyo. Hata kupewa karama ni neema, ni kitu cha kipekee. Ndio maana si kila mtumishi ana karama ya kuponya, si kila mtumishi ana karama ya kumfungua mtu, si kila mtumishi ana karama ya unabii. Kwa kila mtu alichopewa akitunze alicho nacho. Mwambie mwenzako tunza ulicho nacho.
Tunza ulicho nacho.
Mwambie tena tunza ulicho nacho.
Tunza ulicho nacho.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Haleluya. Nisomee kitabu kile Yohana Mtakatifu sura ya 6. Yohana Mtakatifu sura ya 6. Yohana Mtakatifu sura ya 6. Tutaanza mstari wa 63. Tutaendelea nao mpaka ule mstari wa 68. Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 63 hadi ule mstari wa 68. Karibu tusome.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen.
Yohana 6:68.
Ongeza tu sauti.
Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Ndiyo.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Ndiyo.
Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu.
66.
Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, Je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Hapo. Usirudi nyuma, usirejee nyuma.
Iko namba ambayo watu wengi wanaambiana maneno mengi. Unajua mpinga Kristo anakuja, sio atatokea upande upi, ataenda kule, atatokea hivi, atakuja na mapembe, atakuja amevaa maalama, atakuja hivi. Yaani habari ni nyingi juu ya mpinga Kristo. Sema amen. Amen. Ila nataka nikusaidie neno moja tu. Mpinga Kristo ni mtu aliyerudi nyuma akamwacha Yesu. Huyu anaitwa mpinga Kristo.
Amina.
Mtu ambaye hamjui Yesu anakuwaje mpinga Kristo? Mtu ambaye hafahamu habari ya Yesu anakuwaje mpinga Kristo? Mpinga Kristo ni yule anayemfahamu Kristo. Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Mpinga Kristo ni yule ambaye anampinga Kristo kwa sababu anamjua Kristo. Ndio anaitwa mpinga Kristo. Huwezi kupinga kitu usichokijua. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mfano mzuri wakati wa Yesu. Yesu hakusurubiwa na wapagani. Yesu hakusurubiwa na watu ambao hawakumjua Yesu. Yesu alisurubiwa na wale wale waliokuwa kwenye dini. Wakapewa majina ya Mafarisayo na Masadukayo. Wale ndio walisema kwamba huyu ametuletea dini mpya tusiyoijua, kwa tumalize ili asiendeleze hii dini mpya. Ni sawa na wewe kwenye ukoo wako. Ukiokoka wanakuambia umeenda dini mpya. Ukimjua Yesu wanakuambia umeenda dhehebu jipya. Hujasema amen kubwa. Hujasema amen kubwa. Hujasema amen kubwa.
Amina.
Nataka nikusaidie, kuokoka ni mabadiliko. Kwa kama ni mabadiliko, yamkini utabadilisha na dhehebu. Yamkini utabadilisha na dhehebu. Yamkini utabadilisha na dini. Yamkini utabadilisha na tabia yako. Kwa sababu kuokoka ni mabadiliko. There is no salvation without changes.
Amen.
Hakuna wokovu bila mabadiliko.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu wanataka na wakiwa vile vile, mazingira yale yale, hali zile zile, marafiki wale wale, tabia zile zile. Ule sio wokovu. Wokovu ni mabadiliko. You change from one point to another point. Unabadilika kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Zamani mimi nilikuwa bouncer, sasa siku so bouncer na mwili wa kikuani. You change. Zamani nilikuwa nakula mikate mitatu, leo nakula selesi tatu.
Amina.
Hujasema amen.
Amen.
Hujasema amen.
Amen.
Hujasema amen.
Amen.
You must change. Muulize mwenzako umebadilika?
Umebadilika.
Mwambie umebadilika.
Umebadilika.
Mwambie hata marafiki umebadilisha wale wale. Eh? Wewe huwezi kuokoka una marafiki wale, mtafanya yale yale. Huwezi kubadilika. Ndio maana watu wengi wokovu unawashinda kwa sababu wanashindwa kubadilisha marafiki. Usiogope. Huo ni ukweli. Mimi baba yako wa kiroho sina rafiki. Nina watu unaowahudumia. Ila kabla sijamjua Yesu nilikuwa na marafiki wengi.
Amen.
Wako wengi. Kwa sababu walikuwa na fursa zao. Leo kuna fursa ya Yesu. Ukimkataa Yesu mimi sio rafiki yako. Hujasema amen kubwa. Hujasema amen kubwa. Kuna watu wanasema tangu nimeokoka ndugu zangu wananichukia. Tangu nimeokoka yani mimi wananiangalia vibaya. Tangu nimeokoka ule mkopo wameninyima. Tangu nimeokoka. Hivyo hivyo ndo sahihi kabisa. Sema amen. Ndio mabadiliko. Kiingereza wanasema open a new chapter. Mwambie mwenzako open a new chapter.
Open a new chapter.
Mwambie kuokoka ni ku open a new chapter.
Kuokoka.
Biblia Ina kitu inaitwa agano la kale na agano jipya. Hata wewe, kila mtu ana agano la kale. Mwambie mwenzako wewe unalo agano la kale. Mwambie unalo. Mwambie hata kama hujanisimulia. Agano la kale ulikuwa unavutaga bangi. Agano la kale ulikuwa unalala klabu mpaka unamwagiwa pombe, unakuta asubuhi unanukia pombe kila eneo. Lilikuwa agano la kale. Halo? Halo?
Amen.
Agano la kale ulikuwa mdangaji na unadanga kweli kweli. Agano la kale ulikuwa umeshindikana. Ulikuwa mtu akikuchokoza unapanda naye hewani. Lilikuwa agano la kale. Leo agano jipya unachokozwa, unaombea Yesu anaweza. Unasema Yesu atanisaidia. Hujasema amen kubwa.
Amen.
Sasa watu wengi wanatafuta namba 6666. Yaani 6663. Kwanza namba 6 ni namba ya kibinadamu. Kwa sababu mwanadamu alizaliwa, alitengenezwa, aliumbwa siku ya ngapi? Ya 6. Kwa namba 6 ni namba ya nini? Ya kibinadamu. Nikusaidie mahali pamoja hapo. Nigonge kidogo.
Gonga.
Ukitaka kumaliza matatizo ya kibinadamu funga siku 6.
Amen.
Sasa usije ukajaribu kama una imani. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Halo? Halo?
Amen.
Mwanadamu anza kufunga. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Siku ngapi? 6. Usijaribu bila maelekezo na kama una imani. Siku 6 unamaliza matatizo ya nini? Kwa sababu mwanadamu namba yake ni namba 6. Kwa namba ya 6 ni namba ya kibinadamu. Lakini jambo la pili, zile 6 ziko ngapi? Zile 6 ziko ngapi?
Tatu.
Ziko 3. Bwana Yesu atukuzwe. Tunamwona na Yesu naye alikufa akafuka siku ya ngapi?
Ya tatu.
Siku ya ngapi?
Ya tatu.
Siku ya 3. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sasa bwana nigonge hapa, patakusaidia. Mkristo yote ambaye hajawahi kufunga siku 3 kavu, huyo sio Mkristo.
Amina. Amen. Amen.
Nimeongea neno gumu sana.
Amina. Umegonga.
Lazima siku 3 kila Mkristo, hii sio mchungaji, sio kuhani, sio mtume, sio nabii, sio mwalimu, kila mtu aliyeokoka lazima akombolewe katika siku 3. Nikianza kukuchambulia maombi ya siku 3 utayaelewa. Yona alikaa kwenye tumbo la samaki siku 3. Petro alimkana Yesu siku mara 3. Halo?
Amen.
Yesu mwenyewe alifuka siku ya 3. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Siku 3 ni siku za ukamilifu, ya kwamba mwanadamu anakombolewa nafsi, anakombolewa mwili, anakombolewa roho. Ndio maana siku 3. Yesu, okay, ulikuwa hujui. Yesu alipokaa kaburini na kufuka, so actually hakukaa kaburini. Yesu alienda kuhubiri injili kuzimu na kunyang'anya funguo Lucifer. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa alipokaa siku 3 bila kuonekana machoni pa wanadamu, tukaita amekufa. Hamna Kiswahili kingine kwa wanadamu, labda tuseme alikufa kwa siku ngapi? 3. Maana yake alitukomboa nafsi, akatukomboa roho, akakomboa miili yetu.
Amen.
Inawezekana ulikuwa hujui hilo. Yesu alikufa akafuka baada ya siku 3 akitukomboa roho, nafsi na miili yetu. Hujasema amen kubwa.
Amen.
Biblia inasema muwe kamili roho, mwili na nafsi. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Tunamwona Yesu anazungumzia ya kwamba roho ndio itiayo nini? Uzima. Na Yesu anasema maneno yangu ni nini? Ni roho. Sema kila maneno mabaya nayavunja kwenye maisha yangu.
Kila maneno mabaya nayavunja kwenye maisha.
Maana maneno ni roho.
Maana maneno ni roho.
Hujatoa sauti. Sema maneno ni roho.
Neno ni roho.
Sema nakataa kila maneno mabaya
Nakataa kila maneno mabaya
kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Mtu yote anakutamkia maneno mabaya usipigane naye. Lakini yafute yale maneno mabaya kwenye maisha yako. Kuna watu wameoana lakini wanatamkiana maneno ni mabaya. Mwanamke gani wewe mbwa tu? Wako ulioa mbwa, kwa hiyo ni baba mbwa au mume mbwa. Halo? Maneno mabaya. Ili mwanaume nimelitoa wapi? Tukuulize wewe ulipolitoa mpaka ukawa naye. Maneno mabaya yanaharibu taswira na maisha ya mtu, kwa sababu maneno ni roho. Hata tunapovunja nguvu za giza tunazivunja kwa maneno, kwamba wewe jini toka, wewe pepo toka, wewe kansa ondoka. Ni maneno, na yale maneno yanakuwa roho ya uponyaji, yanakuwa roho ya ufungulivu. Hata maombi ni maneno. Hata maombi ni nini? Hujatoa sauti. Hata maombi ni nini?
Ni maneno.
Hata maombi ni maneno. Sema amen kubwa. Kwa Yesu akasema yeye amekuja na maneno ya uzima. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Yesu anazungumzia swala la usaliti, ya kwamba kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini naye ni nani atakayemsaliti. Akasema kwa sababu hiyo nimewaambia kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Sasa angalia namba 66. Sema namba 66.
Namba 66.
Ina 666. Halo? Ndio maana wanaitwa namba 66 inaitwa mpinga Kristo. Huwezi kupinga kitu usichokijua. Maana yake alikuwa anajua akakipinga. So wapagani ni watumishi wenyewe. Hujasema amen. Wanaoshambulia kanisa sio ambao sio kanisa, ni kanisa. Sura ya kwanza mstari wa 32. Nisomee pale. Twende haraka.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua. Na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza.
Rudia tena.
Maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua.
Kutawaua.
Na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza.
Tumalizie 33 maana patamu pale.
Bali kila anisikilizaye atakaa salama. Naye atatulia bila kuogopa mabaya.
Sema amen kubwa.
Amen.
Biblia inasema maana kurudi nyuma kwao wajinga kunafanya nini? Kunafanya nini? Unaogopa kusema. Maana kurudi nyuma kwao wajinga kunafanya nini?
Kutawaua.
Kutawaua. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawa Uje kuona mtu amepiga hela ya madini anaenda kufunga baa.
angamiza.
Niwahi kuona kule Arusha. Vijana wa madini akipata hela anakuja na mabilioni ya hela. Akifika kwanza anafunga baa, anasema hii baa nimeifunga. Yaani kufunga baa maana yake anapiga mahesabu ya vinywaji vyote baa anavinunua, ndio maana afunga baa. Alafu anaagiza watu kunyweni, ndio kufunga baa. Yaani wanafunga tu mahesabu, vinywaji vyote vimenunuliwa. Alafu anarudi nyumbani anajiona yeye ni shujaa. Kumbe kufanikiwa kwa wapumbavu kunafanya kuna waangamiza. Halo? Halo?
Amen.
Ndio maana kuna wakati kuna watu wanafanikiwa alafu wanamwacha Yesu kabisa. Lakini kabla hajafanikiwa, wakati hana kazi, alikuwa wa kwanza kwenye maombi. Alikuwa wa kwanza kwenda kanisani. Siku amefanikiwa, siku biashara zake zimeenda vizuri, siku amefanikiwa, mambo yake yamenyooka, wanasema yamenyooka. Ndio wale wanasema kwani niombee kwenye simu? Maana muda wa ibada hana. Umuombee kwenye nini? Kwenye simu. Kwenye simu tunaombea watu wenye dharura ya kukata roho. Wewe una miguu yako ni mzima, una maisha yako, unataka kuombewa kwenye simu? Njoo madhabahuni.
Amen.
Hata kama uko Shinyanga, njoo madhabahuni.
Hata kama uko Kigoma, njoo madhabahuni.
Amina.
Mbona watu wanatoka Tanzania wanaenda India kutafuta uponyaji? Mtu anatoka huko anaenda Uingereza kutafuta uponyaji. Wengine sio kutafuta uponyaji tu, wanatoka Tanzania anaenda nchi nyingine kutafuta maombi. Mwingine anatoka huko kutafuta baba wa kiroho nje ya nchi. Na analipia ndege, analipia hoteli. Sema amen.
Amen.
Unaonaje ugumu? Kuna mahali nigonge nisigonge?
Gonga.
Wakati mwingine sisi watumishi tumelemaza watu kiroho. Ndio maana tukawatengenezea mpaka kisima cha kuwabatizia. Kwamba wakitoka kanisani wanatumbukia kwenye kisima, wanabatizwa, wanaenda nyumbani. Matokeo yake inakuwa sio ubatizo, inakuwa swimming pool. Kuna mtu hajanielewa hapa. Kwa nini maana ya swimming pool? Swimming pool ni maji yaliyojazwa kwenye nini? Hata kama hutaki kuitikia haitasaidia. Narudia, swimming pool maana yake ni nini? Yaliyofanya nini? Kwenye nini? Yamejengewa na simenti. Na wewe sasa ukajaza pale ukasema unawabatiza watu, kumbe wanaogelea kwenye swimming pool. Watu wakibatizwa waende ziwani, waende mtoni, kawabatize watu kwenye maji yasiyotengenezwa na mwanadamu.
Amen.
Hiyo ni ishara ya kwamba ni ukombozi, ni ufungulivu.
Amina.
Kuna mtu mmoja hajasema ameni hapa. Kimwambia mbona wewe, anasema huko tukienda mbali sana, tuko mbali sana na ziwa, tuko mbali sana na bahari, tuko mbali sana na mto. Lipia nauli, safiri ukabatizwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu mmoja hajasema ameni hapa.
Amen.
Kuna mtu mmoja hajasema ameni hapa.
Amen.
Watu wametaka vitu rahisi rahisi. Ndio maana hata ibada, watu wanataka ibada ya nusu saa. Ibada ya nusu saa. Watu wanataka ibada ya lisaa moja waondoke, wako bize, wako bize, wako bize. Lakini mpira wako bize. Dakika 90 zikisha wanaangalia tena nusu saa imeongezwa, zimeongezwa, anaangalia. Nusu saa zimeongezwa, penalty bado anaangalia.
Ndio.
Hapo hamna ubize. Halo? Kwenye mchepuko hamna ubize kwenye mchepuko. Halo?
Amen.
Ba hakuna ubize kwenye baa. Hamna ubize. Watu wanakaa tu. Lakini kanisani tuko bize. Tuko bize. Tuko bize. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Mtu mmoja akaniambia ndio maana makanisani wanaendaga wanawake, na mimi nikamwambia ndio maana kwenye mpira wanaendaga wanaume.
Amina.
Sasa ugomvi uko wapi? Kuna ugomvi hapa?
Hapana.
Wanawake wanaenda kanisani, wanaume wanaenda mpirani. Kuna ugomvi?
Hapana.
Hamna ugomvi. Hiyo inaitwa interest. Kwa nini wamama wanaenda kanisani? Wana mzigo, wana familia, wameachiwa watoto, ameolewa haeleweki, jamaa anaacha hata 100, anaona bora akaombe, bora akamtafute Yesu, bora akafunguliwe. It is a matter of decision, interest. Yesu amefungua familia yako.
Amina. Amen.
It is interest. Hey, interest. Kama vile ambao wengine wanacheza draft, wao wanapitaga uchezi draft. Kwa kila mtu ana kitu anachokitafuta kwenye maisha yake. Ndio maana kuna kitu kinaitwa uhuru wa kuabudu.
Amina. Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Leo ninavunja kila roho ya kurudi nyuma kwenye maisha yako.
Amen.
Sema nateketeza.
Teketeza.
Sema naiondoa kwa jina la Yesu.
Naiondoa kwa jina la Yesu.
Mwambie mwenzako, kwenye wokovu kuna mlango wa kuingia, hakuna mlango wa kutoka.
Kwenye wokovu kuna mlango wa kuingia, hakuna wa kutoka.
Labda wa kutokea itakuwa ni kwenye kaburi. Siku ya ufufuo. Kutokea pale. Hujasema amen kubwa.
Amen.
Lakini wokovu una mlango wa fani wa kuingia.
Wa kuingia,
Hakuna mlango wa fani wa kutoka.
wa kutoka.
Mimi nilipoanza kumtumikia Yesu, niliendelea jumla mpaka leo.
Amen.
Sikurudi nyuma tena.
Amen.
Hujasema amen.
Amen.
Nawe nakuombea huo upako kwa jina la Yesu.
Amen.
Watu wanafikiri upako mpaka kutoa mapepo, upako mpaka kuponya wagonjwa. Hata kutokurudi nyuma ni upako. Kutokurudi nyuma ni upako.
Amen.
Kutokurudi nyuma ni upako pia. Mtu anayeweza kuendelea mbele arudi nyuma, ule ni upako.
Amen. Amina.
Kwa sababu ni wachache wanaweza kuendelea mbele bila kurudi nyuma.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amina.
Kuna mtu aliitwa ni shetani wakati alikabidhiwa kanisa. Akaitwa nani? Akaitwa nani?
Shetani.
Lakini huyo mtu alikuja kubatiza watu zaidi ya 3000 kwa jina la Yesu.
Amen.
Alibatiza watu zaidi ya 3000.
Amen.
Huyo huyo mtu alikuja kuponya watu kupitia kimvuli chake.
Amen.
Kupitia kimvuli.
Amen.
Kama maji utaita ya kishetani na kimvuli utaita nini? Utaita shetani mwenyewe. Yaani mtu akiponywa kwa kimvuli utaita nini? Halo?
Amen.
Uponyaji hauna mipaka.
Amen.
Sema uponyaji hauna mipaka.
Uponyaji hauna mipaka.
Sema uponyaji hauna mipaka.
Uponyaji hauna mipaka.
Alafu jambo la pili mwambie miujiza haina nini?
Mipaka.
Eh?
Mipaka.
Hivi mimi kuna wakati huwa nafikiria nasema hivi ile miujiza alikuwa anafanyaga akina Musa ingekuwa inafanyika leo tungesema ni kanisa. Yaani fimbo unatupa fimbo chini na kuwa nyoka. Eh? Yaani hapa mimi nichukue fimbo niseme kwa jina la Yesu nitupe chini. Kwa jina la Yesu ikawa nyoka. Utasemaje? Eh? Eh?
Watatafutana.
Ukiona mtu anachambua miujiza ya Yesu bado hujajua miujiza wewe. Eh. Kuna vitu unaweza kuona ni kuchanganyikiwa kumbe ni muujiza.
Amen.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Mimi nimewahi kupata muujiza wa kutembea. Ule mwendo ulikuwa kama kutoka hapa kwenda Nyegezi, lakini nilitembea kwa dakika 10. Sasa niulize nilikuwa natembeaje? Nimetoka kwenye maombi ya kufunga, nikaona natembea kama napaa. Nikajikuta nagonga nyumbani.
Amen.
Waliokaa Mbeya. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna sehemu inaitwa Igawilo mpaka Mama John. Muda mchache nikawa nimefika. Kumbe nilikuwa sitembei, nilikuwa nanyanyuliwa na malaika.
Amina.
Unajua miujiza ukimsimulia mtu anakwambia wapi wewe? Wapi wewe, kwa sababu hauna, haujajua. Ukijua matendo makuu kwenye hii dunia, wako watu wametendewa miujiza mikubwa
Amen.
ambayo inazidi akili na ufahamu wa mwanadamu.
Amina.
Mimi nahubiri kwa sababu yako matendo makuu, nikiyakumbuka napata nguvu ya kusonga mbele. Napata nguvu ya kusonga mbele. Sema amen. Sema amen. Mimi naposema madhabahu ya uzima unafikiri imekurupuka tu. Yaani imekurupuka tu usingizi madhabahu ya uzima. Nimeona uzima Yesu anatenda.
Amen.
Nimeona Yesu anafungua watu.
Amen.
Nimeona Yesu anawabariki watu.
Amen.
Wanangu, ninawahubiria kitu ninachokijua, ninachokiishi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yesu amekupa nguvu ya kuwepo madhabahu uzima na amani. Usirudi nyuma mpaka kieleweke.
Amen.
Watesi wako wanachukia. Ni wangapi wameshuhudia hapa walikuwa watu wagonjwa, sasa magonjwa hamna? Ni wangapi?
Wengi.
Wangapi walikuwa wanaenda hospitali mara kwa mara hapa? Magonjwa ya mara kwa mara. Wako hapa wengi tu. Sema amen.
Amen.
Ninamtukuza Yesu wa Mungu wa madhabahu uzima na amani.
Amen.
Na uzima Yesu aliowachilia, ufungulivu Yesu aliowachilia kwenye maisha yako, kamata muujiza wako usiuachie.
Amen.
Hata kama ukoo utakutenga, simama na uzima.
Amen.
Hata kama una cheo watakucheka, simama na uzima.
Amen.
Ndio maana wakati mwingine wanasema usipende cheo, unaweza ukakosa kumwona Yesu kabisa kwa sababu ya cheo chako.
Amen.